Wanawake, mwanamke alivyoumbwa, ukimtongoza akiwa anatoka kwao, upendo wake ni 0%. Yani ukianza kumapproach mwanamke, unajua mwanamke unamwanzaje? Unamwanza kwa mambo matano, sawa eh? Mwanamke ana khamsu, ana njia tano za kumtongoza mwanamke, na kila mwanaume anaanza hivi: nadharatu, fabtisamatun, fasalamun, fakalamun, famauidun, faliqa. Hizi ndo stage tano. Njia ya mwanzo nadharatun, ni kumtizama mwanamke. Unapita pita, bwana msumari huo, fitna hiyo. Maana pia mwanamke mzuri anaitwa fitna, fitna, fitnati, fitna hiyo. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, alfitnatu naima, fitna imelala. Man aiqadhaha laanahu Allah, anaiamsha fitna Mungu anamlaani. Na ukisema fitna, wanawake wanaitwa fitna wakiwa wazuri, mali zinaitwa fitna, na watoto pia wanaitwa fitna, sawa eh? Na dunia yenyewe inaitwa fitna, yani mtihani. Na mtihani kama mtihani, hapa kuna fitna kubwa imepita, kuna mitikisiko. Kwa hiyo na mwanamke mzuri, inna amwalukum wa auladukum, sehemu nyingine nasema fitna. Sasa mtu mmoja alisikia hapo mtaa wa juu bwana, asema jamani, natafuta mke, natafuta mchumba. Ambia hapo juu yuko binti, sifa zake, ambia fitna kweli kweli. Akaambia niozesheni zangu juu, niozesheni. Au kamuone, ashaitwa fitna wa kuona tena, niozesheni. Akaozeshwa fitna yule. Siku anaenda kumtizama mkewe, ilikuwa ni fitna kweli iliyotimia, mashaallah, mzuri, lakini ana fitna nyingine, ana taabu huyo, ana machachari, ana sumbua. Kakaa naye mwezi mmoja tu. Siku hiyo kanuia, leo nikiamka asubuhi hapa na hama sirudi tena. Akaamka asubuhi asubuhi na mabegi yake anaelekea airport, kakutana na mkwe wake, mama yake fitna. Akamwambia, ila aina, unaenda wapi? Ambia ila al-matar, naenda airport na safiri. Aina fitna? Yuko wapi fitna? Mbona hujamchukua? Ambia alfitnatu naima man aiqadhaha la'anahu Allah. Mtume anasema fitna imelala, atakayeiamsha Mungu anamlaani, ndio maana anaondoka. Mke wake alikuwa mzuri. Sasa mwanamke, stage ya mwanzo ni nadharatun. Nadhar ni kumtizama mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nadharatu masmuma sahamu min sihami iblis faman tarakaha min ajlillah abdaltu lahu halawata al-iman yajiduha fil qalbi. Kutizama kwa sumu, kutizama kwa matamanio kila mwanamke ni mshale miongoni mwa mishale ya Iblis. Atakayeacha kutizama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atampa utamu wa imani, yani atausikia ndani ya nafsi yake. Huku kutizama kuna mipaka yake, si kwamba uko huru kutizama. Imekuja nasi ya Qur'ani kabisa, kullu lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Waumini wafanye mambo mawili, wahifadhi macho yao, alafu na tupu. Na si wanaume, hata wanawake. Tena wao amri ilikuja nyingi, wa Lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wala yubdina zinatahunna. Wanawake nao hawana ruksa ya kuwatizama wanawake. Wakishavaa nikabu zao hawana ruksa ya kumtizama kila mwanaume. Wenyewe wakishavaa nikabu wanajua kila mmoja kupigwa jicho. Mwanamke anayetizama tizama wanaume naye ana matamaa, ana tamaa, sitizame tizame wanaume, kwa sababu wanaume wana vitu viwili vinatia tamaa kwa wanaume. Wewe unajua mchanga mwisho wewe, haya wapi unaenda wapi, mambo vipi? Kisha mwisho ambia, ah, wallahi we dada umepewa kila kitu na Mungu, ila kitu kimoja hujapewa. Basi naye atauliza nini sijapewa? Namba za simu. Hatari kweli kweli, namba zangu hujapewa wewe. Tubadilishe mawasiliano, ni lugha za ujanani hizi. Kutongoza ni fani, kutongoza nako ni fani. Hata uwe mwema, kuna mazingira lazima ufanye matongozo ya kheri. Katika steji 10 za kumlea mtoto awe imara baadaye, wanasema mtoto usimsaidie kila kitu, utaleta lele mama baadaye. Mtoto anaendesha, anajenga nyumba yake imebomoka, mara analia, ngoja nikutengenezee. Mwache atengeneze mwenyewe, sio kila kitu. Mambo mengine mwache ajisevu mwenyewe, ili akiwa mkubwa baadaye, kuna baadhi ya mambo anatengeneza mwenyewe. Sasa hivyo hivyo, kuna baadhi ya watoto kila kitu wanafanyiwa tu, hana lake jambo. Basi hata akiwa mtu mzima baadaye atakiwa akatongoze sehemu ya sheria, atongoze. Si tulikuwa naye ustadhi wetu karibu mimi, karibu yangu kabisa, tulimtafutia wachumba mpaka tukachoka. Kila pahala sema shekhe, binti huyu shakuletea, aingieni kidogo mweleze. Kumbe hamuelezi yale mambo ya uchumba. Yeye akifika pale anamfanyia dawa. Allah kaumba mbingu, unaona kuna pepo, kuna moto, la ilaha. Ikikorea kidogo anamuongelesha Kiarabu, alafu mkija huko ananidanganya, shi mtoto kakolea. Ndio kakolea kutajia pepo na moto. Hii si sehemu yake. Baadaye nikaja kugundua binti mmoja ambia, shekhe, mbona haniambii kitu? Nimefika hapa nimeelezewa pepo, moto, mbingu, majabali. Mwisho kabisa ambia, shekhe, kansemee, mimi naona mtihani, roho inagonga kaka. Umefahamu eh? Mwanaume ana sifa zake. Kimkuta mwanaume aliotimia, utoki. Ustadhi mmoja ananisimulia, sijui kanidanganya, sijui kweli, ambia alisafiri kwenda Morogoro kidawa, yuko na rafiki yake ndani ya gari. Asema yule rafiki yake kwenye Facebook yake aliweka picha ya mke wake. Mtu mmoja akamapproach, akamtumia message, ambia mrembo mambo. Akamwambia ustadhi mwenzi, inna lillahi wa inna ilaihi. Sheikh, angalia kuna jahili mmoja ananiambia mrembo mambo. Kwa nini akwambia hivi? Ambia niliweka picha ya wife. Ambia si umeataka? Ambia sasa usipaniki, mwambie poa. Akamjibu akamwambia poa. Kidogo ikaja message tena, uko wapi mchumba? Ambia shehe, mchumba na ndevu hizi. Ambia mwambie niko Dar. Akamwambia niko Dar. Akamwambia una mume? Shehe sema unaona balaa hili, naulizwa hivi. Akamwambia ndio, mwambie nina mume wangu tena nampenda sana. Sheikh kaandika nina mume wangu nampenda sana. Kisha akatumiwa message nyingine nyingine. Umeona? Wanaenda sasa, akawa haulizi, anachati peke yake, anachati.
Mpaka wanakaribia Morogoro, ustadhi anamuuliza mwenzie, mbona uniambie anaendeleaje? Ambia shehe nakaribia kukubali bwana. Huyu ndo mwanaume. Kukubali kufanya nini? Ambia hizi kamba uchomoki. Umeona vitu hivyo eh? Kwa hiyo sehemu ambayo unatakiwa kutoa zile saga zako uwe ni nani za kheri, basi peleka. Lakini sehemu ambazo ni mke wa mtu hutomuoa usipeleke, ni makosa. Huu hodari Allah ndo katupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kupeleka ripoti zake kwa Hindu bintu nani? Bintu Umayya radhiyallahu ta'ala anha, mke wa Abu Salama, Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anhu. Hindu, wakati Mtume anamuapproach katika masala hayo, aligoma, sema Mtume, haipendezi. Aisha radhiyallahu ta'ala, shoga yangu, wataniona mimi nina mitamaa, ukinioa wewe rafiki yangu yule. Akasema ndo atafurahi. Angalia sasa, alianza Omar akashindwa, mama akakataa. Akaja Mtume sallallahu alaihi, akaja Sina Abubakar akakataa, akaja mwenyewe mtu mzima Mtume Muhammad. Mtume anamshawishi mama, kila akiingia huku Mtume kashatia nati, akifungua huku Mtume keshakaza huku. Hapa tena Mtume wa Allah nitasema nini? Na jambo moja tu, mi Matala ukiwenza siwezi, nina wivu, naogopa nsije nikakukosea heshima nikikuona unaenda kwa wake zako ya Rasulullah. Mtume ambaye kama ishu ni wivu, nitamuomba Mungu ubalansi wivu wako, na ukibalansiwa wivu mambo yatakuwa mazuri. Akaambia hilo ukiniombea mambo yatakuwa sawa. Mabwana, wanawake wana wivu si ushetani, ni maumbile. Nikwambieni kitu kimoja, Allahumma inni a'udhu bika min sharri hadhihi ru'ya. Ndoto ikishakaguliwa haina shida. Nilikuja kuota na nilichokiota kilikuwa kitu kibaya sana. Niliota mke wangu kaolewa na mtu mwingine. Ilikuwa ile mathna kwa wanawake pia inafaa. Kaolewa, kwa hiyo nina mume mwenza. Kana kwamba kweli vile roho ikawa inapwita inauma. Sasa kwa nini umeongeza mume? Akaambia sheria ya dini. Akaambia sheria gani? Hii sheria gani hii? Basi kila nikienda namwambia bwana, bora tuachane, mimi sitoweza kustahamili, sitoweza. Yale maumivu niliyoyapata yalikuwa makali mno. Na mimi nikwambie ni siri sasa, nilikuwa nataka niongeze chuma chengine. Vile nilivyoumia nikasema hebu ngoja kidogo nitulie kwanza, pengine Allah akanionyesha maumivu yao, nitumie gia nyingine kumweka sawa, akipoa poa tuongeze familia, muhimu sana. Sasa jambo la ukiwenza ni kisu linauma, lakini nitakwambia unalitoa vipi. Wanawake wawili walikuwa wanasafiri, wakapita makaburini, wakaona kaburi. Basi mke mmoja akalisifu lile kaburi, akasema, ah, shoga yangu, kaburi zuri, nafikiri hata alolala hapa mzuri. Yule mwenzie akamwambia, sema tu we kaburi zuri, unajua alolala hapa nani kwanza? Ambia kwa ni kaburi la nani? Ambia si yule mke mwenzio alizikwa hapa. Ambia, ah, ndio kazikwa hapa, ndio maana kule mbele limepinda pinda hivi, akishabadilika tayari. Ule wivu, wivu ni hatari sana, wivu hatari. Sasa mwanamke ana chumba kimoja, Ukimpasua hapa ana chumba kimoja, ila mwanaume ana vyumba vinne. Kwa hiyo mwanamke ukimtoa kwao, upendo wake ilikuwa 0%, wa kwako ulikuwa 100%. Lakini ukianza kuishi naye kila siku, upendo wake unaanza kupanda, unaongezeka, lakini wa kwako unashuka kila kukicha. Sasa leo tujifunze sindano tatu za mahaba. Kuna vitu kama 8 hivi itakiwa kila mwanaume aishi navyo na mtoto wa watu, atakuwa miongoni mwa wanaume bora. Tukiishi katika mizaji hii na tukiishi katika sura hizi, basi hao wanawake hawatodai talaka, na hata kama umeongeza mke, balance itapatikana. Jambo la mwanzo kwa mwanamke, mwanamke ukimuoa mpaka akatoka kwao, wanasema upendo wa mwanamke ni upendo uliochomelewa nondo. Drili zile, spoti zile zimepigwa na welda ya nguvu. Yani upendo wa mwanamke hautingishiki. Ana chumba kimoja cha upendo, akimuingiza mtu rohoni hababaishi na mwingine kabisa. Hata kwenye ndoa, wasaliti wengi wa ndoa ni wanaume kuliko wanawake. Mwanamke anampenda mmoja, hawezi kupenda wawili, hata awe na pesa. Hana tabia ya kubadilisha mabwana, labda kwa dhiki, lakini kwamba anampenda hilo halipo. Anampenda mmoja tu. Mwanaume yeye upendo wake dhaifu, unapenda wengi. Mwanamke anampenda mtu mmoja. Hivyo akitoka kwao mwanamke mpaka kuja kwenu, hasa wanawake wale wanaojua upendo, anajitoa kimasomaso mambo mengi. Tena mimi naweza nikasema hasa wanawake wetu wa Kiswahili wana sifa hiyo. Yaani anakuja kwenu hajui unamlaza chini au kwenye godoro, hajui. Ndio maana wanawake wetu wa Kiswahili tunaambia wawe na subira. Usimkatae mwanaume mwenye chumba kimoja, baadaye ndo atakuwa na vyumba 100. Usimkatae kabisa. Mimi mke wangu wa kwanza wakati namuoa, hata godoro wala question sina. Godoro nilienda kuomba kwa rafiki yangu. Wakati namuoa mke wa kwanza, chumba kiji chumba, sio chumba, hata umeme hakina. Nakumbuka naoa nina sufuria mbili na kikombe kimoja, msela tena, lakini tulikuwa tunapendana kweli kweli. Sasa hivi unaulizwa kabisa, umejipangaje? Nilishawahi kwenda kuposa sehemu, sifichi, ilikuwa hapo Zanzibar. Binti akaja akanambia, mimi sitaki kuishi kwenye nyumba mara mbili. Nikamwambia mara mbili vipi? Sitaki hama nyumba. Yaani ukinichukua wewe umeshajenga kwako, sio mwenye nyumba mkorofi tuhame. Hayo maisha ya kiyama siyawezi. Nikamwambia bye. Sehemu kama hiyo bado unang'ang'ania, using'ang'anie. Liondoka zangu kabisa. Kasema ngoja nikatafute maskini mwenzangu. Naam, pesa inahitajika katika mapenzi, lakini si kila kitu ni pesa. Mapenzi ni maisha, maisha ndio mapenzi, yajengewe misingi mizuri. Pia ukimuoa mwanamke mwenye tamaa umekwisha, umekwisha kabisa. Na mwanamke mzuri, sifa ya mwanamke mzuri, anamisi, anatamani time yako kwake, hawi makini na unachomiliki. Wewe ukimwona mwanamke anakuja mbio, nimeambiwa wewe utanitunza, nitaishi vizuri na wewe, ujue huu mtihani, mtihani. Lakini mwanamke, mimi nakupenda wewe, anaacha mambo yake yote, anakupenda wewe, huyu mwanamke mshike, mshike. Kwa hiyo sasa mwanamke akitoka kwao, kilichomleta hapo ni mapenzi. Sasa haya mapenzi itakiwa wewe umpe. Mapenzi ya mwanzo Inaitwa true love. True love ni kumpa muda muhimu. Kuna mambo itakiwa uyafanye 8 kila siku kwa ajili ya mke wako ili ndoa isitingishike. Jambo la mwanzo, mke wako mpe true love, mapenzi. Na mapenzi yana mbegu zake za kuotesha. Mbegu ya mwanzo ni kumpa muda, yaani mkeo mpe time, mpe muda, lakini mpe ule muda muhimu. Unajua maisha yetu ya kibongo haya, unaamka saa 11 unarudi saa 5 za usiku. Hili ni kosa kubwa. Utenge muda, kama kazi zako ziko hivyo, basi utenge hata weekend, uendi mpirani, uendi popote. Yaani ndoa tunaanza kuharibia hapa. Na wanawake wengi wallahi, ukiona kuna vurugu, hata watu wa dini nisikilizeni, ukiona kuna vurugu nyumbani utasikia mwanamke hanipi muda. Jamani, kweli si kweli? Hanipi muda, sina muda na mume wangu, hatuzungumzi. Wewe kwa sababu hujue tuongee nini sasa, hatuna cha kuzungumza. Umeona, njiwa wa msikitini wewe. We si muadhini wala nani, lakini ukiingia msikitini hutoki mpaka usiku kila siku, na unaona unafanya vizuri. Sasa nitakwambieni, mwanamke afya yake inakaa sawa akizungumza sana na akisikilizwa sana. Hizi nyakati kila siku mpe mara 6, apate muda wa kuongea sana na wewe, apate muda wa kusikilizwa. Yaani mwanamke akiongea sana na akisikilizwa sana, anatoa sumu mwilini mwake. Wewe unatoa njia moja tu sumu. Mwanaume anatoa sumu mwilini akifanya tendo la ndoa. Mwanamke akifanya tendo la ndoa hatoi sumu, ila sumu zinatoka kwa kuongea. Ndio maana wataalamu wanasema mwanaume chiriku, mwanaume mchiriku sana, anaongea kwa siku maneno 2000. Ndio mwanaume anaongea huyu maneno 2000. Lakini mwanamke mpole kwa siku anaongea maneno 6000. Sorry, kwa siku anaongea maneno 20,000. Angalia different. Mwanaume anaongea mpole maneno 2000, mwanamke mpole kwa siku anaongea maneno 20,000. Yaani huyu ndio mdada hata si mzungumzaji, 20,000. Na katika maneno hayo hakuna yalokuwa sawa, hakuna point. Tena wenyewe wanasema mwanamke anayezungumza point sana, huyu ni mpungufu wa akili, hana akili. Lakini yule anayebwabwaja bwabwaja yuko timamu kweli kweli. Na wanaume hawataki summary. Akirudi hataki mrorongo wa maneno. Usiongee sana, sema kuna shida gani? Ngoja nikwambie. Sema, hawataki. Lakini mwanaume bora ni yule anayetoa time ya kusikiliza point na anayetoa muda kusikiliza zile porojo za mke wake. Na wanaporojoka mashallah, ana pumba nyingi, ana gunia la pumba, anataka alimwage, hajapata pa kulipeleka lile gunia. Sasa wewe itakiwa ukirudi pale tena umechoka, uko hoi, anakuanzia stori za bunuasi hazieleweki. Mume wangu leo, ehe, na wewe unatoa macho, lete story. Si nikiwa napita kule njiani, mara gazeti likaanza kuletwa na upepo, linazunguka lile gazeti. Ha! Mara likaja kwenye mabui yangu pale ninapopika, nikasema hili gazeti limetumwa au? Na wewe alafu ikawaje? Ehe. Saa nyingine anakuhadisia story, wallahi ulimdadisia wewe zamani. Umemhadisia kisa, alafu baadaye kashasahau, anaanza kukusimulia. Usimkatize ba hicho si shapo. Usimkatize, mwambie tuendelee. Sasa ile akili wakati mwingine inarudi. Wewe si ndio uliniambia pia? Mimi mwenyewe nishasahau, wewe tuendelee tu. Atoe zile porojo. Wallahi usipompa time hiyo, wako wanaume watampa muda. Kwa daladala yule ataanziwa stori za ajabu ajabu.
Unakuta mtu anauza mchicha tu mtaani, hana maisha yoyote na anamchukua mke wako hukumpa time. Kwa hiyo upendo wa mwanzo, mwanamke itakiwa apewe time ya kuzungumza sana na kusikilizwa sana. Hii ni sehemu ya mwanzo ya upendo. Na katika kumpa time mwanamke, miongoni mwayo wanasema katika kumpa time ni kwenda naye out. Ukienda naye out mke wako, mkamate mkono. Hivi ndio vitu wanawake wanavyopenda. Alama ya upendo, kama mwanamke unampenda, ni kumtambulisha katika society, katika jamii. Kila mtu hutaka akuone naye, si ndio hivyo jamanini eh? Angalia nikupe mfano. Mimi leo nilitoka pale Buguruni nikaenda benki inaitwa KCB Bank. Ni mwendo wa dakika 5 tu. Mwendo wa dakika 5 niende nirudi. Basi nikamwambia mmoja kati ya wake zangu, peleke benki pale. Ah, si unaona anapanga nguo? Nikamwambia twende. Ah, bwana nenda mara moja. Nikamwambia na simu nyingi, wakati niko pale benki unanishikia unazisikia. Alimradi atoke tu. Alimradi atoke. Ile tunatoka tunaenda kwa gari, mwenye wallahi akasema mimi napenda unavyonitoa kama mimi si ulikataa pale, lakini time ile. Sasa ukishatoka naye mnashikana mikono. Hata mnapanda kwa daladala, mshike mkono, omba siti, naomba nikae naye. Asojua ni mkeo huyu nani? Lakini alama ya kutokumpenda mtu, hutaki watu wamjue huyu ni wako. Na unajua kwa nini hataki wamjue? Si umeoa mvimba macho mwenyewe. Uja point. Unaona si hadhi yako. Na mwanamke naye kama hajakupenda hapendi kukutambulisha. Wallahi kama anakupenda, pua zinamcheza akikutana na mashoga yake, atakaulizwe tu, shoga huyu nani? Ah, si ndio baba fulani, nyie hamjui, anasikia raha. Lakini hajakupenda. Kaalikwa kwenye harusi. Sasa twende wote, uende wapi? Nimealikwa mimi, hata na mimi nimeambiwa twende. Basi unaona ataka kwenda peke yake. Sasa wewe ndio umelazimisha, mmeenda huko. Anaulizwa na mashoga yake, shoti huyu nani? Taongea baadaye. Utambulisho. Na wewe umekaza, waambie mimi mumeo. Hujisikii vizuri. Kwa hiyo jambo la mwanzo la mwanamke ni kumpa fursa. Jambo la kwanza ni mke wako kumpa wakati au muda muhimu. Jambo la pili, ili mke akupende, ni kumbatizi, ni kumkumbatia mbele ya kifua chake, nyuma ya mgongo wake, kwa sababu kumbatizi la baba lina joto, lina tiba, lina faida. Ni mbaya sana mwanaume usimbusu mkeo, na ni ibada, na usimkumbatie, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanachuoni wote waliyafanya sana haya. Mke wako akipiga kona ya pale, mkumbatie. Na ili kumkumbatia kuwe kuna faida, usimpange wala usimpigie simu kwamba leo nikitoka Takwa inshallah nitakavyokuja kukumbatia uamini macho yako. Msurprisishe, kumbatizi. Jambo la pili. Jambo la tatu, ili ndoa yako iwe na mahaba. Mapenzi ni imani, ni kuaminika. Jiaminishe, ili ujiaminishe, usithubutu hata kwa bahati mbaya kumwambia mke wako uongo. Uongo usimwambie hata kwa bahati mbaya. Alkadhibatu haramun walau kana mubaha, uongo ni dhambi hata uwe wa utani haufai. Mweleze mkeo ukweli, hata kama ule ukweli utamuuma kiasi gani.
Mweleze ukweli, hata kama ule ukweli utakugharimu, utakukosti. Saa nyingine ukweli utakukosti. Hakuna sababu ya kumficha mke kama unamuongezea. Mwambie ukweli mapema. Unajua watu wengi tunajenga kwenye uchumba, lakini tunaharibu kwenye ndoa. Itakiwa mjenge kwenye uchumba, mjenge kwenye ndoa, bora uharibu kwenye uchumba. Hata tukienda kuposana, tunaenda kuposana, unaweka mbele life fake au fake life, maisha ya uongo uongo, ndio unaenda kumtongoza au unaenda kuposa, unaenda kuwazima gari. Unaenda kuwazima gari ya kitu gani? Wewe si hauna gari, si hauna pikipiki wala bodaboda wala baskeli, nenda kama ulivyo, reality yako. Eti siku watu wanakuja kupokea mahari, binti na wazazi wake. Sasa nyumba yao ya makuti hawaitaki, nyumba ya nyasi, waende kwa mtu fulani wakaombe, bwana, tunaomba leo tunakuja kutunzwa mahari. Kaeni hiyo hiyo nyumba yenu, kaeni nyumba yenu hiyo hiyo, waje wakuoneni hapo hapo, sije na maisha ya uongo. Na uchumba hasa Dar es Salaam hii, usipokuwa makini umekwisha. Kwa hiyo pia mke ukishampata mwambie ukweli, usimdanganye. Hakuna dharura ya kumdanganya mkeo, kwa sababu mke wako ukiona anakupenda basi anakuamini. Na kuna wanawake wanawaamini wanaume hatari. Hata aambiwe mkeo, mumeo tumemwona bwana sehemu guest fulani, anakataa. Lakini ile imani ikikutoka hakuamini tena. Yuko dada mmoja asema, mimi mume wangu simuamini, hata aniambie inshallah kumekuchwa, kumekucha tuswali alfajiri, simuamini. Labda nichungulie nje, nikiona kumekucha kweli, muongo muongo tu maisha yake. Kwa hiyo mke wako ili akupende, mwambie ukweli na wala si kutawaliwa. Na kuna wanawake mashallah, mume wangu huwa anapenda kuniambia ukweli. Jambo la nne, usirudi nyumbani mikono mitupu, pelekee zawadi. Wanawake wanapenda kupokea vitu vidogo vidogo tu, wanapenda, wallahi wanapenda. Jana mimi nilipita pahala nikachukua pipi kifua kama 10, nikampa mtoto, nikampa mtoto, nikampa na mamangu, sawa, moja nikampa mmoja kati ya wake zangu, shika pipi, akafurahi, akang'ata kidogo kijipande, akaiweka pale. Leo nakuja darasa, si nimeona nikaondoka nayo mazima. Mimi mwenyewe nilikuwa naitamani, lakini ndio upendo, maana ile nagawa najua itabaki moja, hamna. Sasa nimempa tu kumrufaisha. Alivyoona naye kaila kwa mapozi, nimetembea nayo sijaiacha. Umeona eh? Usirudi mikono mitupu, mwanamke anapenda. Lakini kitu kingine wanasema mke wako kila siku umwambie I love you, alafu umwambie I need you. Mwambie maneno haya sana, nakupenda. Tena wanasema hii kumwambia nakupenda, mwambie kama uradi vile, subhanallah subhanallah, naye mwambie nakupenda nakupenda, I love you I love you, uhibbuki uhibbuki, kwa sababu kila dakika tatu saikolojia inasema mwanamke anasahau kama anapendwa. Ndio maana kidogo ambaye hivi unanipenda kweli wewe, atakasikie kutoka kwako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia ukimpenda mtu mwambie nakupenda, hata si wanaume. Usiwe tu unapita pita, kama unanipenda njoo uniambie. Basi ukiniambia tu nakupenda, utaona moyo wangu unabadilika. Pale takwa kuna kichwa kinanipenda. Mwambie mtu kabisa, wallahi nakupenda, kwa sababu kupendwa ni ishara ya Allah kuwepo. Jamani, mapenzi Allah mwenyewe anayapenda. Asema watu wakiacha dini ataleta watu wengine watakuja kwa ajili ya kupendana naye tu Allah.
Kwa hiyo mwambie mke wangu nakupenda, lakini pia mwambie nakujali, kwa sababu unaweza ukampenda mtu alafu vile vile usimuhitaji. Ndio ile yeye anaisha kwingine na wewe unaishi kwingine. Kwa hiyo mapenzi yana mambo mengi kabisa. La mwisho, huwe unapenda kukaa naye kikao, alafu mnatathmini ndoa yenu. Mpaka leo hii tumefika hapa, mke wangu niambie mazuri yangu ni yapi niongeze, na mabaya yangu ni yapi nijirekebishe. Utaona mwanamke huyu anafunguka, atakutajia mazuri mengi. Kila mtu ana makamilifu yake na ana mapungufu yake. Muulize kabisa, nikifanya nini unapenda? Atakwambia, mimi bwana, ninachopenda kwako vile unavyotabasamu. Hebu rudia. Yaani ukitabasamu mihoi unaniua, baba fulani unacheka vizuri. Sasa ukishaambiwa vile, kesho ukianzia kule mlangoni unaingia vipi bwana, kwa sababu ndio ushaambiwa hivyo. Utaona anaridhika. Hata we kuna vitu unavipenda kwa mkeo. Mwingine akwambia vile unavyotembea, sijui hata unatembea tembeaje. Sema Mungu kashamzuzua na kutembea kwako. Basi kila saa unapita pita, unatembea vizuri namna kama hiyo. Basi na yeye atakuuliza haya na mimi, na wewe utakunjuka. Mke wangu unahifadhi Qur'ani, basi nikikukuta unasoma, basi mimi unaichukua roho yangu. Hasa nikikukuta umejistiri unasali, basi utamkuta yule mwanamke akiwa amekutibua anashika Qur'ani, bismillahirrahmanirrahim, na wewe mwenyewe hasira zote zinaisha. Mwanaume saitimira yake ni mwanamke, na mwanamke saitimira yake ni mwanaume. Ramadhani hii imefika. Kufunga Ramadhani bila wake ni makosa, si makosa, ni tabu. Japo tunaambiwa Ramadhani ndo tunaoa na ndoa za Ramadhani hazidumu, si kweli. Hii ni miezi ya baraka, hii miezi ya baraka. Kwa hiyo kipindi hichi tuwekeni sawa mambo ya kuoa, na wakitokea wachumba tuoe, wala tusirudi nyuma inshallah. Sawa jamanini, eh? Alafu la mwisho, kuna watu walikuwa wakiniulizia mambo ya wachumba wachumba, hasa msikiti huu, katika misikiti ninayozunguka, bila kutumia dakika nyingi, tukimaliza kuswali tukahamasisha sadaka, nimepaki gari yangu kule, tukifika tutoke wanifate kule tukapeane michongo, kuna vifaa vimeshushwa huko. Sallu ala nabii, na watapata inshallah. Na mambo yakiwa sawa, tuje tufungie humu humu. Tuje tufungie humu humu. Tumefahamiana vizuri eh? Fadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.